Jamhuri ya Kiislamu ya Iran kupitia jeshi la IRGC imeendeleza operesheni yake huko katika Israel, huku Israel ikilipa kisasi. Licha ya maonyo ya rais wa Marekani Donald Trump, lakini Iran imeendeleza operesheni yake kwa kufanya mashambulizi mazito katika taifa hilo la Kiyahudi. Mashambulizi ya Iran yalisababisha maonyo ya mashambulizi ya anga katika sehemu kadhaa za Israel na kulazimisha watu kukimbia kutafuta hifadhi. Lakini shirika la dharura la Magen David Adom lilisema halikupokea ripoti zozote za majeruhi kufuatia shambulizi la hivi karibuni la Iran. Jeshi la Israel kisha lilisema limeuharibu mtambo wa kurushia makombora uliotumiwa kuvurumishia makombora kuelekea Israel muda mfupi uliopita. Kabla ya shambulizi la hivi karibuni la Iran, Israel ilikuwa imetangaza kile ilichokiita wimbi kubwa la mashambulizi dhidi ya Teheran. Shambulizi la pili kama hilo lilianzishwa jana Jumatatu. Israel inadai imeshambulia maeneo ya kijeshi na ya uongozi ya nchini Iran. Jeshi hilo limesema kwamba kituo cha kamandi cha kikosi cha Quds cha jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu IRGC kilishambuliwa siku ya jana, ambacho kipo katika mji mkuu wa Teheran, huku eneo linalotumika kwa ajili ya utengenezaji wa uhifadhi wa makombora likilengwa katika jiji la Isfahan. Mashambulizi ya Iran yamezidi kuongezeka katika siku za hivi karibuni, hasa baada ya kuteuliwa kwa kiongozi mpya wa serikali ya mapinduzi ya Kiislamu ya Iran, Bwana Mojtaba Khamenei. Wakati huu Iran imesema itaendeleza mashambulizi yake licha ya kwamba kumekuwa na vitisho kutoka kwa rais wa Marekani Donald Trump kuhusu mashambulizi ambayo itayafanya. Rais Donald Trump wa Marekani alisema atafanya mashambulizi mara 20 zaidi kuliko haya ambayo amekuwa akiyafanya, na rais huyo anaamini kwamba kazi kubwa wameshaifanya na wameshaharibu miundombinu ya msingi ya silaha za Iran, lakini Iran haikutoa taarifa kuhusu kuharibiwa kwa miundombinu yake ya kijeshi, hasa maeneo ya makombora. Moja kati ya jambo ambalo wakati huu Marekani pamoja na Israel wanauaminisha ulimwengu kwamba tayari wameshaharibu mifumo yote ya kiulinzi ya Iran na kwamba kuna muda mdogo tu Iran itapambana na itaachana na mashambulizi hayo na kisha kupigwa na kuanguka kwa utawala uliopo. Hata hivyo, moja kati ya jambo ambalo wakati huu Israel inasema ni kumtafuta kiongozi mkuu wa serikali ya mapinduzi ya Kiislamu ya Iran aliyeteuliwa siku ya Jumatatu, Bwana Mojtaba Khamenei, kwamba wanachotaka ni kuhakikisha naye pia anamfuata baba yake kuzimu, kwa maana wanamuua. Jeshi la Israel limesema litaendeleza mashambulizi na hata limeshambulia viwanja 6 vya ndege na vya kijeshi vya Israel siku ya jana usiku. Jeshi hilo limesema kama sehemu ya mashambulizi hayo, ndege nyingi ziliharibiwa ikiwa ni pamoja na ndege za kikosi cha Quds na helikopta za kivita za Iran. Jeshi hilo pia limesema mashambulizi hayo yalilenga kudhoofisha uwezo wa Iran wa kutumia nguvu zake za anga na kuvurumisha juhudi za kusambaza silaha kwa vikundi wa shirika katika eneo hilo la Mashariki ya Kati. Wakati huo huo, Iran imerusha tena maroketi kuelekea Israel. Hapo awali hakukuwa na ripoti za majeruhi. Rais wa Marekani Donald Trump licha kwamba jeshi la IRGC licha ya vitisho vya rais wa Marekani Donald Trump, lakini wameendeleza operesheni na wakisema kwamba hakuna kuchoka na wala hawatasalimu amri, wataendeleza mashambulizi hadi wa Marekani na Israel wenyewe waachane na vita hivyo. Bwana Donald Trump mnamo jana Jumatatu alisema kwamba vita vya Iran vitaisha hivi karibuni bila kutoa maelezo yoyote kuhusu ratiba, lakini akionekana kuondoa uwezekano kukomesha vita hivyo ndani ya wiki hii. Trump alisema kwamba Iran itaichukua Mashariki ya Kati kama Marekani isingeingilia kijeshi na kwamba silaha nyingi za nchi hiyo zimeharibiwa bila kutoa ushahidi. Alisema kwamba vikosi vya Marekani pia vilikuwa vinalenga utengenezaji wa ndege zisizokuwa na rubani za Iran na kudai idadi ya ndege zisizokuwa na rubani za Iran ilikuwa ikipungua. Hata hivyo, moja kati ya kitu ambacho kilikuwa kikielezwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii licha ya kwamba hakikuthibitishwa ni kwamba Iran imetumia mifumo bandia ya China, mfano wa ndege bandia ambazo zilikuwa zikionyeshwa katika mitandao ya kijamii ambazo Marekani ilikuwa ikizilipua. Walinzi wa Iran wanasema wataamua mwisho wa vita hivyo. Walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran wamesema siku ya leo Jumanne kwamba wataamua mwisho wa vita hivyo katika Mashariki ya Kati baada ya rais wa Marekani Donald Trump kusema mzozo huo utaisha hivi karibuni. "Ni sisi tutakapoamua mwisho wa vita," walinzi hao walisema katika taarifa. "Mlinganyo na hali ya baadaye ya eneo hilo sasa iko mikononi mwa vikosi vyetu vya kijeshi. Vikosi vya Marekani havitaweza kumaliza vita hivi," alisema.
Marekani imesema maeneo 5,000 ya Iran yameshambuliwa. Taarifa iliyotolewa na kamandi kuu ya Marekani ya CENTCOM siku ya jana ilionyesha kuwa jeshi la Marekani limepiga zaidi ya maeneo 500 nchini Iran katika kipindi cha siku 10 za vita. Mtazamaji wa The World News, kuna mambo mengi ambayo yanaendelea katika vita hivi katika eneo hilo la Mashariki ya Kati. Kumekuwa na vitisho kutoka pande zote mbili, lakini pia mashambulizi yamekuwa ni makubwa kwa pande zote mbili. Endelea kutufuatilia, sisi kazi yetu ni kukufahamisha yale yote yanayojiri katika eneo hilo la Mashariki ya Kati, lakini ni kusihi usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Naitwa Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uweze kuyafahamu mengi yanayojiri katika ulimwengu.